Bana, siku ya jana ilivyofika majira ya saa 6 kamili usiku, bodi ya ligi ya Tanzania walitangaza kuhusiana na kusitisha usajili wa dirisha dogo ambao ulikuwa unamalizika tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambako vilabu mbalimbali vimefanikiwa kufanya sajili za kutisha. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga waliwaacha mashabiki wao na maswali mengi kichwani ya kwamba usajili ni nani ambaye anasajiliwa, na ilikuwa ni baada ya kuposti picha moja katika ukurasa wao mama wa Instagram, na katika picha hiyo waliweza kuambatanisha na ujumbe ya kwamba ni swala la muda tu, ili iwe timu kubwa ni lazima ufanye usajili mkubwa, na sisi tunasubiria wakati wetu ufike. Swala hilo lilipelekea watu wengi sana, mashabiki wa Yanga pamoja na Simba, kukimbilia katika ukurasa rasmi wa Yanga, na mimi mwenyewe binafsi nilikuwa moja ya watu waliokimbia mchana na usiku kuhakikisha kwamba tunapata usajili huu, kwamba klabu Yanga wanamdondosha nani, ili niweze kukufahamisha. Sasa katika kupita pita kwangu nimeweza kukutana na taarifa kuhusiana na sajili ambayo wachezaji watu wengi walikuwa hawatarajii. Katika taarifa za ndani kabisa ambazo zimetoka kwa baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga ni kwamba wako mbioni kumalizana na Prince Mpumelelo Dube, mchezaji kutoka katika klabu ya Azam ambaye amefanya vizuri sana katika ligi kuu akicheza michezo mitano na kufunga goli 6, kitu ambacho ni cha tofauti sana, na amefanikiwa kupita katika vilabu mbalimbali ikiwemo Highland FC, Super Sports United FC ya South Africa, Black Leopard FC ambako alienda kwa mkopo akitokea Super Sports United, lakini vile vile baadaye alirudi katika timu yake ya Highlander ambako baadaye walimchukua na kumpeleka katika klabu ya Azam ambako amefanikiwa kucheza michezo mitano na kufanikiwa kufunga goli 6. Lakini katika timu yake ya taifa ya Zimbabwe ambayo ameanza kuitumikia toka 2017 amecheza michezo 10 tu akifanikiwa kufunga goli 7. Na huyu ni mchezaji aliyezaliwa Februari 17 mwaka 1997 na utaifa wake ni Mzimbabwe, na ni moja ya wachezaji ambao wanasubiriwa siku ya leo kutambulishwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, ambako klabu ya Yanga watakutana na Coastal Union kama ambavyo msemaji wa klabu hiyo Haji Manara ameahidi. Lakini pia katika usajili wa pili ambao klabu ya Yanga inasemekana kwamba wameufanya ni mchezaji anayefahamika kama Chico Ushindi akitokea katika klabu ya TP Mazembe, moja ya timu ambazo zinafanya vizuri sana barani Afrika, na mchezaji huyo amekuja kwa makubaliano maalum ambako inasemekana wamebadilishana na Mukoko Tonombe Ticha, ambako ameongezea pia fedha kwa ajili ya kumchukua winga huyo wa kimataifa ambaye amekuwa akifanya vizuri sana katika klabu ya TP Mazembe, licha ya kwamba katika msimu uliopita amepata nafasi finyu sana ya kucheza, lakini uwezo wake ni dhahiri shahiri, ana uwezo mkubwa sana, na ndio maana klabu ya Yanga siku ya leo majira ya saa 10 jioni watamtambulisha katika uwanja pia kwa Mkwakwani Tanga. Kwa ujumla siku ya leo itakuwa ni siku kubwa sana, na hizo sajili mbili ambazo ni za moto klabu ya Yanga zimeimbwa sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi zinapotufikia. Behind the MIC, behind the mic, ulikuwa nami the update wako ambaye kila siku nakupa taarifa, kila siku nakupa matukio kama ambavyo yanatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tulikuwa na taarifa za ndani kabisa kuhusiana na usajili huo mkubwa ambao umefanyika, nikaona nikufahamishe ama.